Mapema kabla ya kuangalia ushahidi huo wa video ya Kimsimba amesoma uamuzi wa kuonyeshwa kwake, ambapo pia ametupilia mbali pingamizi ambalo liliwekwa na upande wa utetezi wa kutaka video hiyo isionyeshwe kwa madai kuwa upande wa mashtaka wa kuwasilisha vifaa vya kusaidia kuonyeshwa kwake. Pia awali upande wa mashtaka kupitia shahidi namba 6 uliomba mahakama hiyo ikubali kuonyeshwa kwa ushahidi wa video hiyo kutoka kwa kamera ya Koplo Chazi kwa kutumia vifaa vya nje. Katika video ya kwanza iliyopewa jina la mkutano wa Chadema 2018 imeonyesha baadhi ya viongozi na wabunge wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe na katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji wakimnadi mgombea wa jimbo la Kinondoni katika uchaguzi wa marudio katika jimbo hilo. Video hiyo ya kwanza yenye dakika 56 na sekunde 37 ilionyesha wabunge kadha wa Chadema akiwemo John Heche, Cecilia Mwambe, Halima Mdee na Esther Bulaya na Peter Msigwa wakitoa hotuba zao za kumnadi Salum Mwalimu. Baada ya video ya kwanza kumalizika, waliweka tena video ya pili ambapo ilimwonyesha Mbowe akihutubia na kuhamasisha wafuasi kuelekea katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi Kinondoni kwa ajili ya kupata barua za utambulisho wa mawakala katika uchaguzi huo. Baada ya kumalizika kwa video hizo, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala akapata nafasi ya kumhoji shahidi huyo kuhusu mambo kadha ambayo amejitokeza kwenye video hiyo, ikiwa ni pamoja na swala la kushambuliwa kwa Tundu Lissu, ambapo shahidi amedai kuwa anafahamu alishambuliwa lakini hajui alishambuliwa akiwa kwenye eneo gani. Baada ya yote hayo, Hakimu Simba akaahirisha kesi hiyo hadi Agosti 20 ya mwaka huu, ambapo upande wa utetezi utaendelea kumhoji shahidi huyo. Upendo Michael, Azam News.